Ili wazikwe pamoja na wazazi wao. Na hii inafanyika katika Kenya huru. Yale ambayo yamefanyika hapa ni vioja. Ulimwengu yote imeona mshangao vile haya yalikuwa yanafanyika. Watu kama 4-5 wanazikwa kwa kaburi moja, na inafanyika hapa. Na hapa tuko na mapolisi, tuko na wale wajasusi, tuko na wale wa CID, wote wako hapa. Sasa yote yanafanyika, na watu wengi zaidi wanakufa namna hiyo. Na wale viongozi ambao wanaongoza hapo ni wote ambao wanajulikana, wako katika nini runinga, wanaongea katika televisheni, wanahubiri, wanaenda katika mikutano kila mahali, wanaingia mpaka Ikulu, wanaonekana huko. Alafu wengine sasa wanasema, wanashtuka, unashtuka. Na huyo amekuwa wako na ruhusa ya kuingia. Mimi nikiingia ni wasubiri ndio niingia katika kikundi chao. Hawa wabunge ni wabunge wangu, wananiambia mimi, ngoja mtoto yako akija hapa ndiye utakupatia wewe ruhusa ya kuingia ndani. Aibu kubwa zaidi. Tena nimepiga simu kwa waziri wa ulinzi, nimeongea na yeye, ananiambia mimi ngoja, mimi natafuta nawasiliana na watu wengine, anatafuta kibali. Alafu baadaye sasa napiga simu mteja, simu mteja hataki kuongea na mimi. Hiyo inamaanisha kwamba kuna kitu wanaficha. Uchunguzi kama hii haitakikani ifanyike kwa njia ya kisiri. Natakikana inafanyika pale waandishi wa habari wako pale wanapiga picha. Unaficha kitu gani? Si watu tayari wamekufa? Si watu tayari wamezikwa? Hakuna kitu unaficha, hakuna mtu unasaidia. Lakini waandishi wa habari wamekatazwa kuingia pale, hatiwezi kupiga picha pale Shakahola. Hii nasema ni ujinga. Si ni ujinga? Si ni ujinga? Wana jamaa kuna kitu wanaficha. Sisi tulisema mwaka jana ati hizi madhehebu ambazo zinakuja natakikana zikaguliwe kwanza. Kuwe na taratibu ambayo inatumika kukagua hizi madhehebu kabla hazijasajiliwa. Maanake zingine za kibandia. Wakakataa, wanasema tu huyu ni mtu wa waganga, si mtu wa dini. Sisi ni watu wa dini, sisi ambao tunamcha Mungu. Kwa hivyo sisi tunasema madini yote yawaruhusiwe. Hao si ndio hao? Sio wale. Simeona wale wengine na mabibi yao. Mabibi yao wako pale pale. Sisi tumesema vitendo kama haya tunalaani. Na vile vile sisi tunatoa risala ya rambirambi kwa jamii ya wale watu ambao wameuawa hapo kiholela hapo Shakahola. Tunasema poleni sana. Hapo watu wametoka wengine huko pande ya magharibi, Bungoma, Kakamega, Busia, Kisumu, Siaya, Kisii, Meru, Tana River, hata Tanzania. Watu wametoka Tanzania mpaka hapa. Kwa hivyo hiyo si kitu kidogo. Hii si kitu kidogo. Lakini tunasema tunalaani, lakini tunasema tuzuie yale ambayo yanakuja. Pili, mmeongea hapa juu ya shida ya ndovu. Ati ndovu inakuja hapa inasumbua wananchi wa pande hii, inaharibu mimea katika mashamba. Hiyo ni jukumu ya serikali. Nimeambiwa hapa ya kwamba wamama saa nyingine hapa hawezi kupata mimba, manake wanaume wako huku msituni. Ni kwa sababu uzazi imepungua hapa.
Ati wanaume wanahangaika na ndovu huko msituni, mpaka wizara ambayo inahusika na mambo ya wanyama ya pori.